Na hatimaye serikali ya Uganda imekubali kurejesha boti ilizonasa kutoka kwa wavuvi wa Kenya siku ya Jumatatu ziwani Viktoria. Ujumbe kutoka upande wa Kenya utaelekea katika kisiwa cha Lolwe nchini Uganda Jumamosi hii kushiriki mazungumzo na wawakilishi wa taifa la Uganda kabla ya kukabidhiwa boti hizo. Mulindi Keri anaripoti akiwa Siaya.
Ni katika kikao kilichowaleta pamoja wawakilishi wa serikali kuu na wavuvi katika eneo la Usenge, kaunti ya Siaya, ambapo taarifa kuhusu kuachiliwa kwa boti za wavuvi wa Kenya iliwekwa bayana.
Kwa kikao cha leo tulijulishwa na tukapeana report, tutaenda kuchukua boti zetu on Sunday, Saturday on 5th huko Lolwe.
Kwa hivyo kwenye mkutano huo wa Saturday tukiwa pamoja na security team yetu ya kutoka Siaya County na Bondo constituency, tutaenda mahala pale tukaweze kuwa na mkutano wa faragha pamoja na wenzetu kuhakikisha kwamba visa hivi vya watu wetu kunyanyaswa kwenye ziwa Viktoria vikaweze kupunguzwa, ili wenzetu wakienda baharini wakaweze kuwa na wakati mwafaka wa kufanya kazi yao, na wakaweze kuhakikisha kwamba wanapokuwa kule kazini wale wenzetu Waganda wakaweze kuhakikisha kwamba kuna ulinzi wa kutosha kwa wenzetu.
Hata hivyo, wavuvi wa Kenya wametakiwa kukubali kufuata sheria zilizowekwa na taifa la Uganda kudhibiti uvuvi ziwani Viktoria.
Mkutano wa leo tulikutana na wavuvi tukakubaliana kutokana na hilo kisa, wavuvi walielewana kufuata sheria kulingana na vile watu wa Uganda wanataka. Watu wa Uganda hawataki illegalities kwa maji yao, wanataka ukienda huko usiende na Osram.
Maafisa wa Uganda waliwakamata wavuvi 64 pamoja na boti 16 ziwani Viktoria mapema Jumatatu wiki hii. Baadhi ya boti hizo zilizopatikana na hatia hazitarejeshwa kwa wamiliki, hii ikiwa njia moja ya kuwaadhibu.
Na hizo boats watachukua on one condition. Zile boats zenye zilikuwa na illegalities, hizo illegalities hazitapeanwa. Zenye hazikuwa na illegalities, hizo boats zitawachiliwa na engines, lakini illegalities tulisikizana kama zilikuwa na illegalities zitawachwa.
Ni matumaini kwamba mkutano wa Jumamosi na maafisa wa usalama wa Uganda utatia kikomo kwenye mzozo ambao umekuwa ukishuhudiwa kwenye ziwa Viktoria. Mulindi Keri, runinga ya Citizen, kwenye kaunti ya Siaya.